Miongoni mwa artist ambao kwa sasa hivi wana nguvu kubwa sana kimuziki, huwezi kumwacha mwamba kutokea Toronto nchini Canada, Drizzy Drake. Huyu ni artist ambaye anafanya vitu mbaya mbovu sana kwenye game. Huwa anahakikisha kila ngoma ambazo anazitoa basi zitakuwa na mafanikio makubwa sana. Yaani sio tu nchini Marekani, worldwide, na amezidi kutengeneza pesa. Na kwa mwaka huu wa 2019 jamaa kupitia jarida la Forbes yupo nafasi ya 5 kwenye list ya artist ya rappers ambao ametengeneza mkwanja mrefu kwa mwaka huu wa 2019. Sasa Agasti 2 mwaka huu wa 2019 bwana Drizzy Drake aliachia album inaitwa Care Project, album yenye tracklist 17, na hii ilikuwa imejumuisha baadhi ya ngoma ambazo back in that time alizitoa lakini hakuziweka kwenye maduka ya mauzo. Yani hizi ngoma aliziweka kupitia SoundCloud pamoja na YouTube. Sasa Agasti 2 mwamba akaamua kuchukua ngoma kama 17 na kuziweka kwenye album moja, akaipa title inaitwa Care Project. Good thing, huyu jamaa amevunja rekodi nyingine. Yani hii album imeweza kushika nafasi ya kwanza kupitia Billboard 200. Album ya Care Project imeweza kuwa na mamlaka kuweza kushika nafasi ya kwanza kupitia Billboard 200 baada ya kufikia equivalent units za 109,000 ndani ya wiki hii. Hii album ya Care Project kutokea kwa Drizzy Drake kupitia Billboard 200 ipo nafasi ya kwanza. Sasa that's not a story. Good thing ni kuwa kutokea kwa bwana Drizzy Drake, hii inakuwa ni album yake ya 9 tangu aanze kutoa album kuweza kushika nafasi ya kwanza kupitia Billboard 200. Hii album ya Care Project ambayo for now ndio ipo nafasi ya kwanza kupitia Billboard 200 imeungana na album zingine kama Scorpion, album iliyotoka mwaka 2018. Hii album ya Scorpion pia iliweza kushika nafasi ya kwanza. Album ya More Life ambayo ilitoka mwaka 2017 kutokea kwa Drizzy Drake, hii album pia iliwahi kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Album nyingine ni Views ya mwaka 2016 kutokea kwa Drizzy Drake. Hii album pia iliweza kushika nafasi ya kwanza kupitia Billboard 200, na What a Time to Be Active with Future ya mwaka 2015, hii album pia iliweza kushika nafasi ya kwanza. If you are Reading This It's Too Late ya mwaka 2015 pia iliweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Nothing Was the Same ya mwaka 2013, hii pia album iliweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200. Take Care album ya mwaka 2011 iliweza kushika pia nafasi ya kwanza on Billboard 200. Thank Me Later album ambayo iliachia mwaka 2010, hii ni album ambayo iliweza kushika pia nafasi ya kwanza kupitia chart ya album bora 200 kupitia Billboard. Usichokijua kutokea kwenye hii album ya Care Project kutokea kwa bwana Drizzy Drake ni kuwa hii album imetoka chini ya OVO, sehemu ambayo yeye mwenyewe ndo anaihandle na si chini ya Cash Money ama Young Money kama ambavyo tulikuwa tumeshazoea back in that time. Sasa nadhani haya ndo mapinduzi halisi hapo bwana Drizzy Drake ameamua kuyafanya kwa sasa hivi. Mmoja ya artist ambaye naweza kusema ametengeneza sound yake yeye mwenyewe. Unajua huyu jamaa zamani alikuwa anachanika mbaya mbovu, then akaja kuswitch. Sasa hivi anafanya rap singing, moja kati ya sound ambayo inakubalika sasa hivi duniani, na kuna baadhi pia artist hapa nchini Tanzania wanafanya Africa and to the world. Imekuwa ni mtindo kwa sasa hivi ukiachana trap music ambayo ina nafasi kubwa duniani. Tunasubiria kuona mengi kutokea kwa bwana Drizzy Drake kwa sababu mwaka 2020 pia ameahidi kuwa kuna moja album inakuja, ni moja kati ya album bora kwenye career ya maisha yake ya kimuziki. We are waiting for more. Hii hapa ni SNS, Simulizi NaSauti, and John Man with the Magic Voice.